Iko hivi Baba Kalunde, naomba utege hilo sikio lako kama ungo, getegete. Geuza komwe lako, rudi nyuma, nenda kule ulipokuwepo kule uliponikana, kwa sababu mimi uliponikana kule na mimi hapa sikujui. Sijui umenielewa? Wewe ni sukari ya warembo. Nenda sasa kule kwa hao wachumba zako hao, nenda kakoroge sukari unywe. Maana wewe unajikuta sijui brandi nini nenda kule, mimi sikujui na naomba uondoke.
Hii, sasa Mama Kalunde na we naye. Yaani ina maana kwamba tulipotoka kote huko leo kiinterview tu kile ambacho nacho una uhakika ulisikia sikia tu kwamba umesikia kwenye redio, ina maana hujaniona kwamba ni mimi naongea kwa sababu hata kama wakisema ushahidi uje hapa, umeniona saa ngapi? Kama wameunga ka sauti kangu wameunganisha, Mama Kalunde niende wapi? Yaani Mama Kalunde hatujafikia huko bana. Yaani kabisa kabisa hivi. Hapana Mama Kalunde, hapa sichomoki. Mimi sichomoki haki ya Mungu. Yaani ni msumari uliogongelewa hivi. Hapa sichomoki.
Hii, Baba Kalunde, hivi kumbe ninapokuaga mpole hivi unanionaga kama vile nani, saibogi ama msukule? Yaani nakwambia hata kama ni msumari hivi, mimi ndo king'oleo sasa. Yale madude ya nyuma ya nyundo hivi ndo mimi. Yaani msumari wowote kama hutaki kung'oka, mimi naung'oa kwa lazima. Haya yote umeyataka mwenyewe. Nimekuvumilia, unanizalilisha, unaimba imba vi challenge. Ikafikia hatua sasa ukaamua sasa kumshika simba masharubu. Yaani ni dharau ya aina ya juu. Unadiriki kwenda kusema kwamba si upo single, sijui nini na nini. Wakati unajua kabisa hapa nakulea, kila kitu ni changu. Hela nakupa, kila kitu. Yaani wewe kazi yako ni kuzeeka tu hapa. Kula na kuzeeka. Alafu Baba Kalunde, naomba uende. Yaani mimi sitaki kukuona kabisa. Nimekuchekea chekea mwanzo. Na kuuliza uliza huku na tabasamu, unajua unanimudu. Sasa nimeamua nibadilike. Baba Kalunde, naomba uondoke.
Hii bagosha. Hivi kumbe uko serious hivi? Yaani sasa Mama Kalunde, hivi kweli unaamua kunifyatua hapa, unanitimua kabisa. Sasa mimi niende wapi Mama Kalunde na wewe? Mwanzoni tu kama utani utani tu unaniambia huku nikajua. Hii umebadilika Mama Kalunde. Mimi siondoki. Nakwambia yani kama kunitoa hapa unitoe nikiwa mzoga kabisa, yani maiti. Mimi hapa sifyatuki Mama Kalunde. Wewe ukitaka tu ufanye lolote ila mimi sawa, yani mimi sitoki humu ndani.
Ndo kumbe ndo unanichukulia hivyo. Maana nimekuchekea chekea, unaniona kama vile sijui nini, yani songo mbingo fulani hivi, kichwa boga, mara unasema sijui komwe, nini unaniitaita majina yako vya nani, mara sura sijui imeniteremka. Na kuangalia tu. Kwa sababu nilikuwa najua kabisa nikiamua tu kufanya hatua tokea mwanzo, na huu uzee wako utaenda wapi? Lakini ukawa unaniona kama vile sijui. Sasa iko hivi, kama hutaki kutoka hapa, hamna shida. Mimi nitapiga simu. Kwa sababu ulinikana, ushahidi upo, umenikana mbele ya nanili ya media. Basi mimi napigia simu kwamba umekuja kunivamia hapa, unataka uniibie na unataka unipige. Sawa? Kwa sababu mwisho wa siku kila kitu ni changu hapa, kadi ya gari ni ya kwangu ina jina langu, hati ya nyumba ina jina langu, alafu tuone sasa. Yaani wewe tumetoka kule kimesha waka, umeleta komwe lako tena umekuja kuliweka hapa. Baadaye uzunguke kama unavyojua kwamba ni hospitali kubwa, majengo ni mengi, wale watakuwa hapo wanazurura zurura tumu. Baadaye waamke twende, umekaa tena hapo. Kweli hivi Kalunde? Hivi akija tena yule mama mkuli atakuacha salama kweli? Nimejaribu kukutetea tetea we, lakini bado unakoroga mambo kama kawaida yako, mzee kukoroga mambo yakitulia unakoroga. Haya mama, endelea kukaa tu hapo. Hii Chiku, hata kama upunda wa kuajiriwa, huu upunda umenishinda. Kwa sababu haiwezekani mtu mauzembe yake kushinda kwake kuwa makini huko kufanya kazi, alafu nije mimi nihangaike kwa sababu ya uzembe wa mtu. Hii Chiku hamna kwa kweli. Acha tu mimi nipumzike hapa, nipumzishe komwe langu. Wewe unafikiri si yeye mwenyewe ndo kasababisha? Yeye ndo kaacha mlango wazi, alafu anatutuma yeye kaweka tu komwe huko, si ndo tuhangaike. Hii Chiku, hiyo kitu hamna. Ila we Kalunde, sasa wewe kama hii kazi unaona inakuchosha, si uache? Wewe unajua kabisa kwamba wewe uko chini yake, ni lazima kutume na ni wajibu wako. Ewe unataka yeye aanze kuhangaika kati wewe upo? Labda usingekuwepo. Ukitaka sikutume, acha kazi, ondoka mama, nenda kalime. Si unanielewa? Wewe mwenyewe umeomba kazi, umeacha kulima kule, umekuja hapa. Sasa hutaki kukubaliana na changamoto za hapa. Kama hivyo nenda kasome na wewe uwe dokta, au la sivyo inusha komwe lako hapa, twende tukawatafute hao mavichwa vibovu. Tutafanyaje tena? Na tukiwapata haki ya Mungu mimi, yaani nitakachowafanya.
Yaani sikupingi, ni sawa nimelikimbia jembe. Basi unajua tena sisi Wasukuma kule, yani tunaamini sana katika jembe na katika mifugo. Lakini sawa, lakini sio hivi, sio upunda huu. Yaani mimi nakwambia hapa tutapalangana, kazi siachi. Yaani vyovyote vile sawa tu, lakini mimi hapa siwezi kuwa natumika tu na kuwa kama punda, alafu mshahara wenyewe mdogo, alafu lile mama kilemba kule limekaa tu linakula mshahara mkubwa kunizidi mimi, anafanya makosa yeye, nihangaike mimi. Hii kwa kweli nakwambia leo hapa tutapalangana. Sinushi komwe mama, we nenda, mara si umetumwa sijui na manispaa sijui umetumwa na mkoa kuja kuwafanyia kazi. Nenda mama, mimi hapa sichomoki. Hivi unajua mimi nakuonea huruma sana endapo yule mama mkunja uso akija akakukuta umeweka komwe lako hapo badala ya kutafuta. Yaani ni mara mia hata ukapumzikie mbele kwa mbele. Lakini hapa yani tumetoka tu kule kwenye kile chumba cha utimamu wa akili. Tumekuja tu hapa maeneo ya reception. Umeshaweka komwe hapo, hii Kalunde. Na kuonya mama. Litakalotokea la kukutokea, sitakutetea. Hii yani nakwambia mimi ndo nishajisimika hapa. Kama kawaida yangu nishajisimika maeneo. Hii kuja kunitoa labda mlete trekta hapa. Hii we nenda mama, nyosha tu njia hapo, changanya milonjo. Nenda katumikie upunda. Lakini mimi hii acha tu kwa kweli hapa. Hata nikuta tutapalangana vizuri tu.
Aya, sasa timbwili lingine hili. Aya, na huko sasa umenileta wapi? Maana na ninavyokufuata wewe sijui hata unanipeleka wapi nakwambia. Yaani sijui. Sasa hapa sijui umenileta wapi? Naona tu chumba hiki na madude dude hayo matata na kitanda hicho sijui. Aya, huku ndo wapi sasa tumekuja kufanya nini sasa? Ndo mlango wa kutoka kwenda nje kweli huu? Sasa mdogo wangu, uona niuliza mimi najua. Mimi mwenyewe nilikuwa nafuata tu corridor ile mlango tu nimeingia. Sasa unaniuliza sijui tu kwa mimi najua. Mimi mwenyewe na kama hivi ninavyoona hicho kama kivideo kina mstari mstari na matata na kitanda. Sasa sijui tuko wapi sijui hapa au ni station. Maana mataa kama station hayo na hicho kama kidude mstari unaenda hivi na hichi kitanda sijui ndo cha kulalia abiria wakiwa wanasubiri sijui treni sijui. Au wewe nikuulize ulikuwa unanifuata kwani ni wapi hapa tupo?
Muoneni huyu alivyo kichwa kibovu. Sasa unaniuliza mimi wakati wewe ndo mjuaji, umesema oh, mdogo wangu nifate nyuma, mimi ndo najua, hamna kurudi nyuma, sijui kumuogopa yule nesi, sijui yule dokta, sijui asema atakuchoma sindano uwe mzungu. Haya, unaniuliza tena mimi. Kwani wewe ndo ulikuwa mbele unasema nikufuate? Haya, nimeamua sasa nikuheshimishe, nikufuate. Umenileta huko unaniambia station. Station si maeneo ambapo treni zinapaki. Sasa umeona kuna treni hapa?
Usinifokee sasa mdogo wangu. Unatakiwa unaongea vizuri ueleweke. Alafu sio kwamba ni sijui. Sasa uona sema kwamba treni hamna kwenye hii station. Kama treni zimeshachukua abiria wameondoka, utajuaje sasa kama treni zimeshachukua abiria zimeondoka, hazipo? Ulitegemea zikusubirie wewe? Mdogo wangu, kama hujui kitu unakaa kimya. Acha wajuaji tuongee, tukwambie. Punguza mdomo na kiburi mdogo wangu.
Toba roho yangu. Hey. Haki ya Mungu, hii ni facha nyuki ule manundu. Nakwambia hapa hapa naenda kupata manundu tu. Kwa hali hii mtu ananileta kwenye chumba haelewi ni wapi. Namfuata tuondoke tutafute mlango, ananiambia station. Station. Ama kweli kumbe mimi ni mzima. Kama huyu ndo yuko hivi. Mimi ni mzima kwa kweli, nimepona.